Kampuni ya Microsoft imefichua kwamba programu yake mpya ya Windows 10 itawezesha picha ambazo zitashinda OS katika muonekano wa picha za sayari. Programu ya Windows 10 pia ina huduma ya msaidizi itwayo Cortana wakati mtu anapoitumia kompyuta. Baada ya ununuzi mdogo wa programu ya Windows 8, kati ya kompyuta 10 ni moja pekee inayotumia Windows 8. Microsoft inasema Windows 10 itatolewa bila malipo kwa wale wanaotumia Windows 7 na 8. Hii bila shaka ndio njia pekee ya kuvuka Windows 9. Vifaa vya mobile vitapata hiyo programu mpya ya Windows 10 mwezi ujao. Mtandao wa kijamii wa WhatsApp unawabana watu wanaotumia huduma hiyo kupitia programu bandia na ambayo haijaidhinishwa ya Android kwa muda wa saa 24. WhatsApp ambayo inamilikiwa na Facebook ilisema kwamba imechukua hatua dhidi ya watumiaji wa huduma ya WhatsApp Plus kwa sababu ya wasiwasi kwamba programu hiyo huenda ikasababisha kuvuja kwa taarifa za siri za watumiaji wa WhatsApp Plus. Imesema kwamba imeondoa link zote za kudownload programu hiyo. Wakati huo huo, WhatsApp imetangaza kwamba sasa itaweza kupatikana kwenye Google Chrome kwa kompyuta za desktop. Google imetupa macho yake katika anga za juu. Wiki hii ilichangisha dola bilioni 1 kufadhili teknolojia za kutumia kuchunguza anga za juu na sasa inamiliki asilimia 10 ya kampuni ya kutengeza teknolojia hizo. Mkataba huo unaonekana kama hatua ya Google kujaribu kupanua mabawa yake na kuwafikishia watu wengi wa mashinani huduma za internet. Haya ni maji kwenye chuma iliyo na miale ya laser. Watafiti katika chuo kikuu cha Rochester waliweka mikunjo midogo midogo kwenye chuma kuweza kukipatia uwezo wa maji kurukaruka kwenye chuma hicho. Lakini ni kazi kubwa kuweka hiyo mikunjo kwenye chuma ili kuhakikisha kwamba maji yanabakia pale pale. Je, hiki ndio kitakuwa kifaa kinachofaa kutumia kutengeza choo siku za usoni?